Ya msingi ya Saali mjini Malindi, zoezi la upigaji kura lilichelewa. Hili miongoni ya vituo vingine katika eneo hili ambavyo vimechelewa katika kupiga kura kwa takriban saa zima ama zaidi ya saa moja katika kaunti hii ya Kilifi. Majina yao yamepatikana katika maeneo mengine nchini ambayo yako mbali zaidi na pale ambapo waliweza kujisajili kama wapiga kura. Katika eneo hili pia tumepata malalamiko kadha wa kadha ya wengi ambao wamesema kwamba wamerauka kwa muda mrefu kuanzia asubuhi zaidi na mpaka sasa hawajaweza kupiga.
Nikaingia hapo ndani, nikaenda kuvote, but kura yangu nikaambiwa ni ya Magarini. Inamaanisha niende ni vote Magarini, but kura yangu nilichukulia hapa Kakuyuni Boys.
Tuliweza kuwaona wanawania viti mbalimbali wakiweza kupiga kura katika masaa ya alfajiri. Miongoni mwao ni Aisha Jumwa anayewania kiti cha ubunge na vile vile Gideon Mung'aro ambaye anawania ugavana wa kaunti hii ya Kilifi.
Unajua siku zote watu wanasema mwenda kisimani mapema hupata maji maenge. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba kwanza nilikuwa nataka kudemonstratia watu wangu kwamba hata sisi pia tuko alert, na kama wapigaji kura, kama wagombea na wapigaji kura, ni vyema tuwaoneshe ya kwamba ikiwa kituo kinafunguliwa saa 12, basi sio peke yao wanaweza kujiudhi na kuacha labda starehe zao ama usingizi wao kukuja kwa sababu ya kutuchagua. Sisi wenyewe pia ama mimi mwenyewe lazima nionyeshe kwamba naweza kutoka mapema na nikafika kwa kituo masaa yale yale ambayo pia wao wanaacha shughuli zao na kufika kuja kutuchagua.
The machines were a bit slow, but the other lines are moving very fast. I think I was unlucky. The line I was was a bit slow, but I think they have ratified it now and everything should go on well. Yeah.
Kaunti ya Kilifi, mtazamaji, iko na wapigaji kura 500,000. Wengi wao wamejitokeza katika vituo kadha wa kadha kuanzia mwendo wa saa 11 alfajiri ili kuweza kuanza kupiga kura mwendo wa saa 12. Zoezi hilo katika sehemu nyingine halijaonekana kuwa na hitilafu zozote, lakini katika baadhi ya vituo hitilafu ni ile ya mitambo ambapo wanasema hawajaweza kuweza kutambulika katika mitambo ya KIEMS ambayo iko katika vituo hivyo.
Kwa wingi. Kinachotusikitisha hapa kituo cha Sarahali ni kuwa kwamba hivi sasa watu wanaondoka kwa sababu ya majina yao kwenye makaratasi yako na kwenye kila kitu iko. Akiingia ndani anaambiwa hakuna jina lake. Hiyo ni utata. Tunaomba watu wa IEBC muje mtusaidie, maanake crowd ni nyingi, ni nyingi sana, hatujui kama hizo time walizoweka zitafika. Maanake ikiwa unaambiwa jina lako haliko na watu wanasema wanaamua kwenda nyumbani, hii ni kukosesha wananchi ni nino yao kuko haki zao, maanake wananchi wametoka hawana fujo.
Kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Agnes Penda.
Naam, mtazamaji, tutasubiri idadi tujue kama Mung'aro atang'ara ama itakuwa namna gani. Hebu sasa twende nchini Tanzania.